Kama mjuavyo kuwa klabu ya Lugalo ina historia ya kuanzishwa kwake chini ya uasisi ya aliyekuwa mkuu wa majeshi ambaye alipata wazo la kuianzisha hii klabu ambayo ni Jenerali George Waitara mstaafu. Sasa klabu inaendelea vizuri na kila kukicha maendeleo yanaonekana na madhumuni ya kuanzishwa kwa klabu yanafikiwa malengo yake. Klabu ikaona ifanye jambo ambalo itatunza historia ya klabu hii, kwa sababu kila kukicha vizazi vinabadilika. Waliokuwepo wakati klabu inaanza wengi tunaanza kupotea. Tunazeeka, tukiondoka kuna uwezekano historia ikapotea. Ndio maana tukasema tuanzishe kitu ambacho kitaweka kumbukumbu ya hii klabu, nacho ni shindano la kumuenzi muasisi wa klabu Jenerali George Waitara mstaafu. Kwa hiyo tumeanzisha hili shindano ambalo limedumu na linakuwa na mwitikio mzuri sana. Na bahati nzuri shindano hili linaungwa mkono na wenzetu wa NBC ambao wanalidhamini hili shindano. Kwa hiyo Jumamosi hii inayokuja tarehe 22 Machi kutakuwa na shindano la siku moja ambalo litafahamika kama NBC Waitara Trophy 2025 ambalo litakuwa ni la siku moja na litashirikisha klabu zote za hapa nchini ambazo tayari tumeshazitumia mwaliko na zimethibitisha kushiriki. Shindano hili kwa ujumla wake tunategemea liwe na mandhari ya kipekee kwa sababu kila mwaka tunavoliendesha huwa tunajitahidi kulibadilisha ili litofautishe lililopita na hili lililopo. Na mabadiliko haya yanapata sapoti kubwa sana na wadhamini wa shindano ambao ni benki ya NBC. Kwa hiyo tunategemea shindano hili kuanzia maandalizi yake, uendeshaji wenyewe, liwe kidogo la mvuto wa kipekee. Na mwitikio wa washiriki ni mkubwa kwa sababu tangu wiki ilivyoanza, tulivyolitangaza, washiriki wamekuwa wanajiandikisha kwa wingi sana. Kwa hiyo tunategemea kuwa shindano litakuwa na washiriki wengi sana kwa sababu kila mwaka tu tuna improve sana hata zile zawadi tunazotoa. Mwisho kabisa, kabla sijasahau, washiriki wa hili shindano ni wa categories mbalimbali, categories zote. Kutakuwa na division A, B, C, watoto pamoja na wazee seniors pamoja na wanawake. Kwa wote watashiriki katika categories zao. Na mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza wachezaji wa Lugalo ambao mwezi uliopita walikwenda Morogoro kushiriki shindano la Lina PG ambalo lilikuwa ni la kumwenzi mwanamama Lina Nkya ambaye ametangulia mbele za haki, ambaye alikuwa yuko mstari wa mbele sana katika kuendeleza mchezo wa gofu. Kwa hiyo naye amewekewa shindano lake la kumwenzi na lilifanyika Morogoro, na wachezaji wetu wa Lugalo waliibuka na ushindi wengi sana, wameturudishia vikombe vingi sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa namna ya kipekee. Na baada ya mashindano kutakuwa na kipindi cha kupeana zawadi, kutakuwa na sherehe kama kawaida ya watu kuburudika, muziki, vinywaji, chakula. Ndio maana mzima ya mchezo wa gofu. Unafurahi katika nyanja zote. Hapa ndio TPDF Lugalo Golf Club, Fitness for All.
Sisi kama benki ni wadau wakubwa sana wa michezo. Kama ambavyo inafahamika, mchezo wa soka sisi ni wadhamini wakuu wa ligi kuu ya soka, lakini vile vile ligi daraja la kwanza pamoja na ligi ya vijana. Lakini vile vile tumekuwa wadau wakubwa kwenye michezo mingine ikiwemo riadha pamoja na golf. Na sisi kama NBC Tuna dhamira ya dhati kabisa kuhakikisha tuna chochea ukuaji wa michezo nchini, tukitambua kwamba ni nafasi nzuri ya kuleta ajira, lakini vile vile kuboresha afya pamoja na kutusaidia pia katika mipango yetu na mikakati mbalimbali ya kibiashara. Kwenye msimu huu wa mwaka 2025 wa NBC Waitara Trophy, kwetu sisi ni mwaka wa 4 mfululizo. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani tumejidhatiti kwa nia ya dhati kabisa kuungana mkono na TPDF Lugalo Club katika kumuenzi muasisi wa klabu hii Jenerali Waitara mstaafu, na kama benki tunaahidi kuendelea kushirikiana pamoja na TPDF Lugalo Club kwa ajili ya kukuza mchezo huu wa golf nchini. Katika udhamini wetu huu, nadhani kama ambavyo mwenyekiti ameielezea vizuri hapa, tutakuwa na zawadi mbalimbali ambazo zitatolewa, na sisi kama benki imetuvutia zaidi kuona zawadi hizi zinahusisha hata juniors, vijana kwa maana miaka 5 mpaka 17, tukiamini ya kwamba hivi ni vipaji vya baadaye. Kwa hiyo kukuzwa na kulelewa kwa vipaji hivi kunaonyesha kwamba future ya mchezo wa golf iko kwenye mikono salama zaidi. Lakini mwisho, sio kwa umuhimu, ni kutoa wito tu kwa washiriki mbalimbali wa golf kujitokeza kwa wingi, na hata wale wapenda maendeleo ya mchezo wa golf pamoja na wadau kwa ujumla kujitokeza siku ya Jumamosi tarehe 22 ili kuja kuona mashindano haya, na mwisho wa masiku kuja kuona jinsi washindi watakavyokuwa wakikabidhiwa zawadi zao.
Tunaelekea kwenye shindano la Waitara Trophy 2025 ambalo limepewa jina la NBC Waitara Trophy 2025. Shindano ni la siku moja litakalojumuisha wachezaji wakubwa pamoja na watoto. Kwa hiyo wakubwa watakuwa wako katika categories kwenye madaraja yao, daraja A, B, C, lakini upande wa ladies watakuwa nao wana zawadi zao pamoja na senior, yani wazee. Shindano hili liko kwenye mfumo wa netting, mikwaju ya jumla. Mtu anatoa handicap yake, basi anapata score yake ya ujumla. Kwa hiyo tunategemea draw ya wachezaji itatoka siku ya Alhamisi, na ikishatoka siku ya Alhamisi ambayo ni kesho, kila mchezaji atajua atacheza muda gani na atacheza na watu gani. Kufika siku ya Jumamosi saa 11 tutakuwa tayari tumeshapata washindi, na washindi watatangazwa kwenye prize giving ceremony kwenye ukumbi huu. Kwa hiyo tuwakaribishe sana wachezaji wote ambao bado hawajajiandikisha. Tunajiandikisha kielektroniki, linki ipo. Kwa hiyo mchezaji atajiandikisha kule, ataandika na kiwango chake cha uchezaji, yani handicap, na muda ambao angeona yeye ana nafasi ya kuweza kwenda kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo zawadi mbalimbali zitatolewa katika kila kategori kwa washindi watakaokuwa wameshinda katika makundi yao. Kwa hiyo nipende kuchukua fursa hii tena na tena kuwashukuru sana wadhamini wakuu benki ya NBC kwa kukubali kutudhamini, kuyadhamini mashindano haya muhimu ambayo ni ya kumwenzi muasisi wa klabu hii ambaye ni Afande General Waitara mstaafu.